Kazi yangu kubwa ilikuwa ni kufanya usafi kanisani kwake. Nimekaa kipindi kanisa lipo Kawe, hatimaye likahamia Ubungo. Nilivyokuwa Ubungo hapo, Gwajima akadai ya kwamba nimetulia, niko vizuri, kwa anahitaji mimi nizae naye, na nikizaa naye atafanya nini? Atanisaidia.
Unamzungumzia mchungaji Gwajima au
E, ni yeye mchungaji Gwajima.
mdogo wake au huyu mashuhuri?
Ni yeye Askofu Gwajima
Oh, wa kanisa gani?
la Ufufuo na Uzima.
Okay. Na katika kipindi hiko chote kumbe mlikuwa katika mahusiano kabisa ya kimume na mke?
Kipindi tuko Kawe tulikuwa na mahusiano lakini sio sana. Tulivyohamia Ubungo ndio akasema anataka yani nimzalie mtoto ili maisha yangu yawe mazuri. Kweli nilikubali. Kipindi hicho ndio kampeni zinaishia, yani Magufuli anakuwa rais. Kuna mdada akatokea akadai Gwajima anamtuma sisi atutoe kanisani. Tulikuwa tu wadada wengi tunakaa pale. Kwa hiyo tukatolewa kanisani, ile kipindi ananitoa kanisani tayari nina mimba.
Ulikuwa na ujauzito wa muda gani?
Nilikuwa kama mwezi mmoja hivi.
Okay.
Tukatolewa kanisani pale, nikawa niko nje ya kanisa. Huyo dada ambaye Gwajima alikuwa anadai anamtuma atutoe pale kanisani, akawa ananikuta pale nje ananipiga. Nikiama pale nje kuna sehemu ya mama anapika pika, anahamia barabarani anachukua mawe ananirushia. Nikaendelea tena na tena tena na tena, nilivumilia mpaka hatimaye mimba ikawa kubwa. Mimba ilivyokuwa kubwa, huyo dada anaendelea tu kunifuata. Nikitaka kuingia kanisani wananikataza. Nikahama kanisa nikawa nasali kwa Lusekelo.